Naam, bila shaka mtazamaji, tunazifuatilia vikao hivyo ambapo mwenzangu Lila Mohamed anazidi kukita kambi kule, atakuwa anazungumza nasi hapo baadaye. Ila kwa sasa tuelekee kule Bonde la Ufa, na mshirikishi wa eneo hilo Bonde la Ufa amezuru maeneo ya Baringo Kusini kuhakikisha ufunguzi wa shule kama alivyoagiza Rais William Ruto siku chache ambazo zimepita. Hata hivyo, kuna baadhi ya shule ambazo hazijafunguliwa kufikia sasa. Ken Ruto anafuatilia taarifa hii kutoka Baringo na tujuze zaidi. Ken, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe pengine hali imekuwa namna gani tangu tangazo hili la Rais William Ruto kutolewa?
Shukran sana Nika. Kuanzia saa 12 asubuhi tumekuwa barabarani na mshirikishi wa Bonde la Ufa Hassan Abdi akizuru shule ambazo zilikuwa zimefungwa kufuatia ukosefu wa usalama, na kama alivyoagiza rais kwamba kuhakikisha kwamba shule zote ziweze kufunguliwa. Tumeweza kuzuru shule kadhaa zikiwemo Kapindasum, Harabal, Sinoni na vile vile Kasiela, ambapo tumeweza kupata kuwa kuna idadi ya wanafunzi wameweza kufika, ila tu katika shule ya Arabal wanafunzi watano ndio walikuwa wameweza kufika shuleni kufikia leo asubuhi. Na hata hivyo tuliweza kuzunguka naye mshirikishi wa Bonde la Ufa, na kama anavyotueleza, anaweza kutueleza amefikia ufunguzi wa shule umefikiaje kwa sasa. Karibu kwenye NTV Adhuhuri.
Asante, asante sana. Ningetaka kusema ya kwamba hivi leo kutoka asubuhi tumeweza kutembelea shule kadhaa ambazo ziliathirika wakati kulikuwa na hali ya utovu wa usalama katika eneo hii, na tunafurahia kusema ya kwamba shule zote zimefunguliwa, ingawaje kuna uchache ya wanafunzi, sio vile tulikuwa tunatarajia, lakini tuna imani ya kwamba kufikia hapo kesho na haswa wiki hii watoto wote watarudi na waweze kuendesha shughuli zao za masomo vile inavyotakikana.
Ukizingatia ukisema kwamba shule zote zimeweza kufunguliwa, tuna taarifa kwamba shule tano haitaweza kufunguliwa zikiwemo Ramacha na vile vile Ngelecha ambapo kuliweza kuharibiwa, kumaanisha kwamba shule yote haitaweza kufunguliwa. Unaweza kutueleza aje kuhusiana nayo?
Lile najua ni kwamba sio shule tano, najua ni shule mbili, moja inaitwa Rugus na moja Ngelecha. Hizo shule mbili ndio pengine hatutaweza kufungua kwa wakati unaofaa kwa sababu shule iliharibiwa na kwa hivyo itahitaji ujenzi mpya na vifaa vipya, lakini yale mengine yote shule zimefunguliwa na wanafunzi wanaendelea kurudi katika hali yao jinsi ilivyokuwa wakati wa awali. Walimu pia wamefika.
Tumeweza kuzungumza na baadhi ya wazazi katika eneo hili na wanasema bado wako na wasiwasi kupeleka wanao shuleni, kwani makazi waliokuwa wakiishi hapo awali yameweza kubomolewa, na vile vile wakianza pengine wakipeleka wanafunzi wao hawana mahali pa kukaa. Ni hatua gani kama serikali mnaweza kuichukua?
Kwanza tunataka watoto warudi shuleni, na katika kila shule tumeweza kuweka maofisa wa usalama kwa shule hizo ambazo zimeathirika, na kuna usalama wa kutosha katika shule hizo. Vile vile kuna usalama wa kutosha katika eneo hili ambalo lilikuwa limeathiriwa na utovu huo wa usalama. Wananchi wasiwe na hofu kwa sababu wanaweza kurejea kwao manyumbani na watasaidiwa jinsi inavyotakikana ili waweze kurejelea hali yao ya maisha.
Shukran sana. Ni kama ulivyosikia, huyo ni mshirikishi wa Bonde la Ufa akiashiria tu kwa siku ya kwanza ya ufunguzi wa shule hasa katika eneo hili la Baringo ya Kusini, ambapo kumekuwa na ile shida ya ukosefu wa usalama ambapo ilipelekea shule mengi kufungwa katika eneo hili na wazazi pia kuhama makwao. Na ila tu kwa sasa tu ni ile ameweza kuhakikisha wazazi na kuomba wazazi waweze kuleta wanao shuleni, kwani serikali iko tayari kuwapa usalama wa kutosha na kuhakikisha kwamba shule zinaendelea kufunguliwa pindi yatakapo wakati muda itakavyo ikienda. Kutoka kwangu katika eneo hili la Chemorongion, Baringo Kaskazini, kwako Nick.
Asante sana Ken Ruto kutoka kaunti ya